Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na timu ya soka ya Simba ambayo tunaona imeweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania na itaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na tunaona timu hii kwa sasa ipo chini ya unozi ama ipo chini ya uangalizi wa kocha Sven Vandenbroeck. Kama unaikubali timu ya soka ya Simba, tuambie unaikubali kwa asilimia ngapi. Fahamu kwamba kuna tetesi kwamba sasa hivi timu ya soka ya Simba imeweza kumsajili kocha mpya, yani anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge. Florent Ibenge ni moja kati ya makocha ambao wana title kubwa sana Afrika. Huyu kocha ni raia wa Kongo, ambapo tunamuona anaifundisha klabu ya AS Vita, na unavyoambiwa ni mmoja kati ya makocha hatari sana barani Afrika kwa sababu alishai kuchukua tuzo ya kocha bora wa mwaka katika shirikisho la mpira wa mguu barani Afrika, yani CAF. Na unavyoambiwa kocha huyu alifundisha timu ya soka ya Kongo, yani timu ya taifa kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2019. Na unavyoambiwa baada ya hapo 2019 akaichukua klabu ya AS Vita. Tunaona AS Vita imeweza kufanya vizuri chini ya kocha Ibenge. Na unavyoambiwa basi kuwa uongozi wa klabu ya Simba upo katika mipango ya kumfuta kocha wake mkuu Sven Vandenbroeck, huku klabu hiyo ikihusishwa kumsajili kocha anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge wa AS Vita. Kwa hiyo unavyoambiwa mambo yanaweza kuwa sio mambo kwa kocha anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck. Japokuwa tunaona amefanya makubwa na klabu ya soka ya Simba, huku akisaidia klabu hiyo kubeba ligi kuu nchini Tanzania na huku akisaidia timu hiyo kutinga fainali ya kombe la shirikisho, yani FA Azam Federation Cup. Lakini ukiachana hiyo basi tunaona kwamba kocha timu ya soka ya Simba kwa sasa inajipanga kuhakikisha kwamba inapata kocha mzoefu ambaye kwa sababu sasa hivi wanaenda kwenye mashindano yale ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo tunaamini kwamba Sven Vandenbroeck sio mzoefu katika mashindano hayo, lakini kwa upande wa Simba wanaamini kwamba Florent Ibenge anaweza kawa na uzoefu kwa sababu ashashiriki mashindano hayo akiwa na AS Vita, na tunaona akiwa na AS Vita basi AS Vita ilipokutana na Simba basi Simba waliweza kufungwa goli 5-1 pale Kongo. Lakini baada hapo kocha huyu ni mmoja kati ya makocha ambao wana title kubwa sana kule Kongo, na tunaona sasa anaweza akawa ni mrisi wa kocha anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck. Japokuwa ni kocha ambaye anafanya vizuri sana, lakini tunaamini Simba kwa sasa wanataka kuwa na kikosi kipana ambacho kitakuwa na kocha mzuri zaidi ambaye ana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Florent Ibenge raia wa Kongo anaweza kawa ndiye mrisi wa Sven Vandenbroeck. Na unavyoambiwa kocha huyu mwenye umri wa miaka 58 ana uzoefu mkubwa sana na ligi kuu ya hapa Tanzania kwa sababu anaona wachezaji wanaotoka hapa, na ni mmoja kati ya makocha ambao kwa sasa inavyosemekana kwamba deal lake limekuja na kiungo anayefahamika kwa jina la Mukoko Tonombe ambaye naye pia inavyosemekana kwamba ameweza kusaini katika klabu ya soka ya Simba. Kiungo huyo ni kiungo mkabaji ambaye anacheza klabu ya AS Vita pamoja na kocha Ibenge, na inavyothibitishwa kwamba tuliona kwamba Ibenge aliweza kuambiwa na kocha wake anayefahamika kwa jina la Ibenge aliweza kuambiwa kwamba ni mmoja kati ya makocha hatari sana barani Afrika. Pia tunaona amejihusishwa sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Sasa kama ulikuwa na sambamba, tudondoshe maoni yako kutokana na sakata hili la kocha Sven Vandenbroeck na Ibenge. Wewe unamkubali nani hapo katika session ya maoni, na tuambie, je, unatamani Sven Vandenbroeck aendelee kufundisha ama aje Ibenge? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye.